Tangu tuingie camp tumekuwa na hiyo, okay, tuko na hiyo aim yetu ya kwenda kucheza WAFCON, so we are mentally prepared, physically prepared. Yeah, as for me it was a blessing to me. Yeah, because I got that opportunity, because at first I was not there, so it was a blessing. Okay, as for me I don't think if it's a big deal because nimekuwa World Cup. Maybe tu juu ni senior team, but mi na build poa nao, vitu sijui na learn kutoka kwao au wenye wanacheza nje. Yeah, okay. Sisi tukienda huko tunaenda na aim ya kufika semifinal so that tucheze in the World Cup. So itatupea big platform ya kujiexpress. Okay, as an individual I'm just preparing myself to score goals. Yeah, mi naweza sema inatupea hiyo motivation cause at first si tumekuwa hapo tunajua what it takes, kitu yenye iko hapo, like inatupea tu morale sana, na pia tukiona under 17 wamequalify hivyo inatu encourage sisi to do our best pia sisi to qualify. Mi naweza sema kwenda hiyo Uganda nilikuwa nataka kujirudisha form cause nilikuwa nimestay out for a long period of time, so nilikuwa nataka kurudi yule Marion mwenye alikuwa anajulikana, and indeed I did it.
Marion, swali la mwisho kabisa, tutaona Marion mgani after WAFCON na tutamwona wapi? Ile una expect kuwa wapi?
Okay, what I can say is just that watch and see.